Wazazi wamehimizwa kushirikiana kwa ukaribu na walimu kwa kufuatilia kwa ukaribu maendeleo ya kitaaluma ya watoto wao ili kuboresha matokeo ya mtihani na kusaidia kupata mustakabali bora kama njia ya kuvunja mzunguko wa umaskini katika eneo bunge la Changamwe. Katika eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa. Kwa upande wake, Gavana Abdulswamad Sharif Nassir amepongeza msaada unaoendelea kutoka kwa mfuko wa kitaifa wa maendeleo ya maeneo bunge katika kuhakikisha elimu inaendelea kupatikana. Aidha, Gavana Sharif Nassir amefichua kwamba bunge la kaunti lilipitisha bajeti ya nyongeza na kwamba shilingi milioni 40 za ada zinazodaiwa na shule za kibinafsi zitalipwa. Akizungumza wakati wa zoezi la ugavi wa cheki za udhamini wa NGCDF zenye thamani ya shilingi milioni 43, mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi amesema kwamba mpango huo unalenga kuwawezesha wanafunzi kupata ujuzi wa kisasa.
Tutawasponsor tuende Makueni, tuende tuone results zile zinatoka namna gani, na kwa nini sisi hatuwezi? Na sisi twaweza, nawaambia sisi we are a product of Mombasa, na sisi tumekulia Mombasa, tumesoma Mombasa na tumefanya kila kitu Mombasa, na tuliweza kutoa grade mzuri. Hata wao pia wanafunzi wetu wanaweza pia vile vile. Kitu ambacho chahitajika ni sisi wazazi tushikane pamoja, vile mmesikia hapa, tuwe katika mashule hatutoki, tujue watoto wetu wanafanya namna gani, walimu wetu tutawasaidia namna gani, na tujitahidi tulipe fees. Mimi nasikitika kwa kitu kimoja, asubuhi ukitembea unakuta watoto wanaregeshwa nyumbani, sijui ni tuition fee, sijui ni nini. This thing must stop. Remedial, vitu kama hizo. Madam Omara, Madam Director, hebu tukaangalia hii maneno, badala ya kumregesha mtoto asisome masomo yote kwa sababu hakulipa pesa ya remedial ya 1 hour asubuhi, that is very unfair.
Wale wa private wa assembly imepitisha supplementary pesa zao zile ambayo kwamba ni deni, tutakuwa tunalimaliza hii wiki ambayo kwamba inaokuja, ikizidi sana wiki hiyo nyingine. Wale wa boarding ambao kwamba tulikuwa tumetoa fomu lakini wafisadi wengine wakaenda kotini kusema serikali ya kaunti isisaidie. Tumemalizana na haya maneno na supplementary, hawa waungwana hapa wamepitisha. Kwa hivyo ikizidi wiki ijayo hiyo nyingine tuwe tumemaliza deni la wale watoto wa boarding na wale wengine.